Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na mweka hazina jinsi ambavyo amekwenda kuwasilisha taarifa ya watendaji ambao wamekuwa wakikusanya fedha za halmashauri na fedha hizo wakiwa wanazitumia wao bila kuzifikisha mahali panapotakiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakumbuka vikao vyako vitukufu vikiwa vimejadili maeneo mbalimbali, wote kwa pamoja imeonekana kwamba hawa hatuwezi kuwa pamoja nao na hatuwezi kuwa na imani tena, kwa kuwa walishapewa muda wa kutosha kurejesha fedha hizo. Ukionyesha Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba wamefikishwa polisi, wamefikishwa mahakamani, wameitwa ofisini kwa mkurugenzi, wameshindwa kulipa fedha hizo. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua za kisheria za kinidhamu ziendelee kuchukuliwa.
Nashukuru, lakini sasa imebaki ni kuwatamka ni akina nani. Tao ndio hao ambao wanaingia kwenye utaratibu huo ni Adili Yangson Mkea anadaiwa 5,478,950. Aloni Andwilile Kibona anadaiwa 1,941,200. Hassan Jacob Kalinga anadaiwa 738,150. Anayefuata ni Astani Mbugi anadaiwa 1,835,800. Anayefuata ni Dennis Ngonyani anayedaiwa 4,248,150. Anayefuata ni Esau Kibona anadaiwa 4,217,400. Anayefuata ni Joseph Mkondia anadaiwa 1,243,500. Lakini mwingine anayefuata ni Oswald Fongo anadaiwa 4,751,600. Na wa mwisho ni Pilingisoni Haonga anadaiwa 4,607,600. Kwa hiyo hawa ndio wanaingia kwenye utaratibu huo. Mkurugenzi, tunakukabidhi kazi hii, anzeni na jukumu hili na mtakuja kutuletea majibu. Vizuri likaangaliwa vizuri kwenye huyu mtu wa mfumo kwamba hebu atusaidie, tunaona kama inakuwa shida, yani kama hawa watu wanaweza wakashikiliwa fedha hizi kwa muda mrefu, lakini bila yeye pengine kufanya mawasiliano na wahusika kwamba mtendaji fulani anaonekana anashikilia fedha hizi kwa muda mrefu, ili pengine kwamba mkurugenzi aweze kuchukua hatua. Na jambo hili tumeshindwa kulibaini moja kwa moja kwamba muhusika ni yupi. Yeye anatoa taarifa kwa mkurugenzi, ni mkurugenzi anashindwa kuchukua jukumu lake kwa wakati, ama zinarundikana hizi fedha kwa muda mrefu bila yeye kuwa kutoa tahadhari, kwa sababu tulishajiwekea utaratibu kwamba ndani ya mwezi ni lazima hao wafanye mawasilisho mara mbili, tarehe 15 na tarehe 30. Lakini pia hii haijalishi kama endapo mtu anaonekana mtendaji ameshakusanya mapato mengi au watu wa mageti, fedha zikishajulikana anazo kuanzia 400,000 au 300,000, zikionwa kwenye mfumo ataarifiwe huyo mtendaji kuja kuwasilisha mapato. Na inaonekana wanapokaa na fedha kwa muda mrefu ndio hiyo inaweza kuwa pia kisababisho cha kuharibu fedha. Lakini hatimaye mpaka kwa taarifa hii ilikuwa inaonekana milioni 33 ilikuwa inashikiliwa na hao watendaji. Lakini kitu ambacho milioni 33,921,650. Lakini tukisoma mapato ya halmashauri mpaka robo hii tuna asilimia 66. Sasa unajiuliza, hivi hii nayo ingekuwa imeingia sehemu ya mapato, si tungekuwa tunaelekea kwenye 70? Lakini kwa nini tusababishwe na watu kama hawa? Na ndio maana tulichukua jukumu moja kwa moja kwamba hawa lazima tuwajibishe. Na katika hii, na ndio hiyo ambayo wengine wameona wajinasue. Na mimi niseme huu tumeanza ni mwanzo na hatutarudi nyuma. Watendaji waendelee kuwa na nidhamu ya fedha za serikali, yeyote ambaye anakusanya mapato.
Madiwani kwa hatua mliofikia ya kuhakikisha kabisa kwamba mapato ya halmashauri hayapotei. Lakini nikajiuliza swali moja kwamba nadhani kuna mtaalamu wa mfumo ambaye yupo halmashauri, na mimi naamini kabisa kwamba si vema mtendaji akakusanya mapato aliyepo kijijini. Akikusanya 400,000 lazima anayesimamia mfumo aone. Lakini kwa nini anawacha watendaji wanakaa na hela zaidi ya milioni 2, milioni 5 na anakaa kimya? Mheshimiwa, niombe hili nalo mlichunguze vizuri. Mtaalamu wa mfumo awe wazi kwamba anakuwa haoni. Niombe tuwasaidie watendaji wetu kwa kuwafuatilia. Kama mtu amekusanya 400,000 amekaa kimya, 600,000 amekaa kimya, na wakati mwenyekiti wangu halmashauri hapa anatamka kabisa kwamba tumeagiza mtendaji arejeshe pesa baada ya wiki 2. Sasa ni kwa nini? Na yupo mtu anayeona kabisa, anasoma kule fulani kakusanya kiasi fulani anacho, fulani kakusanya kiasi fulani anacho, lakini naye anakaa kimya.
Watendaji wale walikuwa 14, lakini wengine watatu walinasuka mapema, lakini akaja mwingine na mwenyewe amenasuka. Lakini hawa waliobaki wamechukuliwa hatua ya kusimamishwa kazi na kuanza taratibu za uchunguzi wa kinidhamu, jukumu hili ambalo tumemwachia mkurugenzi mtendaji. Na kati ya hawa ambao wamebaki kwamba wamelipa baadhi ya fedha lakini hawajamaliza, baraza limekasimisha madaraka kwa kamati ya fedha kwamba ifikiapo kikao cha kamati ya fedha cha mwezi huu wao wamemaliza zile fedha ambazo wameshindwa kukamilisha. Lakini wale ambao hawakutupa ushirikiano kabisa ndio hao ambao tumechukua hatua ya kuwasimamisha kazi, lakini na kumpa jukumu mkurugenzi la kuanzisha swala la nidhamu ya watumishi. Tunawasimamisha, lakini kwa maana ya kwamba kwa zoezi hilo ambalo wanalikosa wanatakiwa wazirejeshe fedha. Lengo letu fedha zirudi. Ambao wamenasuka, niombe wasirudie kitendo kama hicho cha kutumia fedha za serikali bila ridhaa ya mwenye fedha ambaye ni halmashauri. Lakini pia wawe ni nidhamu ya kuendelea kukusanya pia na kuzirejesha kwa wakati.
Tuna baadhi ya watendaji wetu katika halmashauri ambao hawajaonyesha ule uadilifu katika ukusanyaji wa mapato, ambapo madiwani wameazimia kwamba tuweze kuwachukulia hatua. Lakini katika kuwachukulia hatua ni kwamba halmashauri ilikuwa ishaanza kuwachukulia hatua tangia zamani, ikiwa ni pamoja na kuwapeleka rumande na nini. Lakini kwa siku ya leo madiwani wameamua kwamba tuweze kuwachukulia hatua ya moja kwa moja. Lakini tunaendelea kuchukua hatua. Tulikuwa na watendaji 14, lakini waliorejesha mapato au waliorejesha zile pesa ambazo walikuwa wamechukua ni watendaji takribani 5. Kwa hiyo tuna watendaji kama 9 ambapo baraza la madiwani limeazimia kwamba tuweze kuwachukulia hatua. Ni taratibu za kinidhamu, na taratibu za kinidhamu huwa ni pamoja na kumsimamisha mtu kazi tunapoendelea kusubiri taratibu zake ziweze kufanyika. Kwa hiyo halmashauri kama halmashauri, kwanza kabisa itaendelea kuwachukulia hatua zile ambazo tulikuwa tunaendelea kuwachukulia, ikiwa ni pamoja na kuwapeleka wapi? Kuwapeleka rumande. Licha ya hapo ni kwamba hatua nyingine ambayo halmashauri inatakiwa kuifanya ni kuwasimamisha kazi ili kuupisha uchunguzi mpaka pale ambapo taratibu nyingine zitakapokuwa zimefanyika. Sisi hao tumekuwa tunawapigia simu, tukishaangalia kwamba pesa imeingia, tunampigia simu, anasema pesa ameingiza, wakati pesa hajafanya nini? Hajaingiza. Sasa unakuta kwamba mtu amekusanya, ameanza kutumia. Sasa katika hali ile ya kutumia, unaweza kukuta kwamba kwa mfano kuna shida labda ya mashine, wakati huo haionyeshi, tunakuja tunashtukia kwamba hilo deni limefika hizo pesa. Lakini lengo ni kwamba waweze kuleta, na tulishawapa msimamo kwamba kila mwisho wa mwezi Kwa mwezi waweze kuleta mara mbili, mara mbili. Kwa hiyo sasa wanajichukulia wao wenyewe madaraka ya kukaa na pesa na hatimaye kuweza kufikia hapo.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mwaka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa. Mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.